Karibu, bila shaka ni mzima na umejaa na afya tele. Karibu sana, hii ni Azam News, uko nami Ivona Kamuntu.
Nami ni Charles Hilary.
Tuanze na muktasari.
Wengine labda angehukumiwa angefungwa miezi 6, lakini kwa sababu hapelekwi mahakamani anakaa miaka 8.
Rais Magufuli aagiza mahabusu wanaoshikiliwa kimakosa waachiwe huru.
Hatujaridhika na maamuzi, tutakata rufaa.
Kesi ya kupinga adhabu ya lazima ya kifo yatupiliwa mbali, walioifungua wajipanga upya.
Wazungu wanasema play the game the way it comes. Unacheza mchezo namna unavokuja.
Mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe asema yupo imara ndani ya CCM, hakuna linalomtatiza. Unaweza pia kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Fanya kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Fuatilia pia kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Rais Dr. John Magufuli ameagiza Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na Ofisi ya Mwendesha Mashtaka Mkuu wa Serikali yani DPP wapitie magereza zote nchini, wazungumze na watuhumiwa waliopo mahabusu kubaini wale wanaoshikiliwa kimakosa ili waachiwe. Dr. Magufuli amesema hayo akiwa Kongwa mkoani Dodoma na kubainisha tayari watuhumiwa 300 waliokuwa wanashikiliwa kimakosa wameachiwa huru kwenye magereza mbalimbali wakiwemo 75 kutoka gereza la Butimba.
Jumanne ya juma hili Rais Dr. John Magufuli alifika katika gereza la Butimba mkoani Mwanza, ambapo pamoja na masuala mengine alisikiliza malalamiko kutoka kwa mahabusu na wafungwa ili kujua kero zinazowakabili. Akiwa gereza la Butimba ndipo alipoonekana kuguswa na malalamiko hayo na akataka haki itendeke, na siku moja baadaye Waziri wa Katiba na Sheria na DPP wakatangaza kuachiwa kwa watu 75 na hapa akathibitisha maagizo yake.
Napenda nimshukuru sana DPP pamoja na Wizara ya Sheria. Baada ya kutoa tu hayo maagizo, jana walienda kwa mfano Butimba, wamekaa na watu hao kwa zaidi ya masaa 7. Jana wameachia pale kwenye gereza la Butimba watu 75. Hawana makosa. Wengine labda angehukumiwa angefungwa miezi 6, lakini kwa sababu hapelekwi mahakamani anakaa miaka 8. Wameachia watu 75 na wameachia pale Bariadi watu 100, wameachia Mugumu Serengeti watu 52, wameachia Tarime watu 6, wameachia watu 24 Bunda na Kahama watu 43. Leo watakuwa kwenye gereza la Kasungamile na Geita. Wakimaliza kule nataka waende kila mkoa.
Miongoni mwa walionufaika na maagizo ya Rais Magufuli ni askari 8 waliokuwa wanatuhumiwa kushiriki kusindikiza dhahabu iliyokuwa inadaiwa ilikuwa inatoroshwa kupelekwa nchi jirani, ambapo sasa ametangaza kuwarejesha kazini.
Hata wale polisi walioshikwa kwa wizi wa dhahabu waliokuwa wanasindikiza kule Mwanza, hata kwa kuwaona tu unaweza ukajua kwenye macho yao. DPP naye amewaachia, na mimi nimeamua warudishwe kazini kwa sababu walikuwa wameshafukuzwa wakafanya kazi yao ya upolisi.
Mkoani Mwanza kwenyewe zoezi la kuachiwa kwa watuhumiwa mbalimbali limeanza, ambapo hivi leo askari 8 wameshaachiwa na kisha kupelekwa ofisi za kituo kikuu cha polisi kuendelea na taratibu nyingine, kama anavyotueleza Innocent Alois.
Mapema asubuhi, waliokuwa washtakiwa katika kesi ya hujumu uchumi namba 1 ya mwaka 2019, askari polisi 8 wanafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza. Tofauti na siku za nyuma, mikono ya askari hawa haijavikwa pingu tena na wala hakuna ulinzi wa mitutu kama ilivyozoeleka. Mbele ya hakimu Roda Ngimilanga, wakili wa serikali Castus Ndamgoba anaeleza dhamira ya jamhuri ya kuondoa shauri hilo mahakamani, ikiwa ni muda mfupi baada ya mkurugenzi wa mashtaka kutangaza kuachana na kesi hiyo kwa maslahi mapana ya umma. Bila hiana, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Roda Ngimilanga akakubaliana na uamuzi huo na kutangaza rasmi kufuta kesi hiyo mahakamani, hatua iliyopokelewa vyema na mkuu wa polisi mkoani hapa Kamanda Jumanne Muliro.
Kwa hiyo mimi nimeyapokea maamuzi haya, na ni maamuzi ya kisheria, na sisi kazi yetu ni wasimamizi wa sheria, yani law enforcement officials, ni kusimamia sheria. Kuzisimamia sheria ni pamoja na kuyakubali maamuzi ambayo yametoka. Mambo mengine kuhusiana na nafasi ya afisa pamoja na askari hawa, kwa sababu maamuzi yameshatoka, yatakuwa chini ya Inspekta Jenerali wa Polisi ambaye ndiye hawa walikuwa wanatuhumiwa wako chini ya mamlaka yake.
Lakini mara baada ya kutoka nje ya ukumbi wa mahakama, askari hao wakapakiwa kwenye gari la mkuu wa upelelezi mkoani hapa lililowafikisha kwenye makao makuu ya jeshi hilo kwa taratibu nyingine za kijeshi. Askari walioachiwa huru ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa operesheni Morris Okinda, wengine ni Matete Misana, Jafet Lukiko, Maingu Sola, Daniel Kasala, Timothy Nzumbi, Alex Misana na David Ngelela waliokuwa kwenye kikosi maalum cha operesheni. Hatimaye kesi namba 1 ya hujumu uchumi ya mwaka 2019 ya utoroshaji wa zaidi ya kilogramu 319 iliyokuwa inayokabili askari polisi 8 leo hii imefikia tamati katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza. Mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Kati hayo yakijiri kule Mwanza, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali kesi ya kupinga adhabu ya lazima ya kifo, ikidai mahakama ya rufaa ilishatolea msimamo wa katiba juu ya adhabu ya kifo, jambo ambalo upande wa utetezi haujaridhia na kudai wanakwenda kujadili namna ya kusonga mbele zaidi juu ya shauri hilo. Uamuzi huo umetolewa na jopo la majaji watatu, Amasairio Munisi, Benihaji Masud na Elinaza Luvanda, ambapo Jaji Masud ndiye amesoma hukumu hiyo, ambapo upande wa serikali uliwakilishwa na wakili Abubakar Mrisha na upande wa utetezi ni Fulgence Masawe. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Baada ya Mahakama Kuu kuahirisha kwa mara mbili kutolewa kwa hukumu, leo Julai 18 imeweza kutoa hukumu ya shauri namba 22 la mwaka 2018 kuhusiana na kesi ya kupinga adhabu ya lazima ya kifo, ambapo wakili Masawe kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu anaeleza hukumu hiyo ya mahakama.
Mahakama imeamua kwamba kupinga adhabu ya lazima, mandatory death penalty, bado kwa Tanzania inafungwa na kesi ya Mbushu iliyoamuliwa mwaka 95, kwamba bado anaona mahakama ya rufaa imeshatolea msimamo kuhusu ukatiba wa adhabu ya kifo. Kwa hiyo uamuzi ndio tuliopewa. Naenda kukaa na mteja wangu Jebra, tupange tujue njia sahihi sasa ya kwenda mbele, kwa sababu hatujaridhika na maamuzi. Tutakata rufaa na tutaenda mbele tu, kwa sababu ni swala ambalo kidogo limekosa uelewa mzuri kujua tofauti ya kupinga adhabu ya kifo na kupinga adhabu ya lazima ya kifo. Watu washindwa kuchora mstari. Adhabu ya lazima ya kifo inatolewa kwenye kifungu cha 197. Ukishapatikana na hatia ya kosa la mauaji, jaji au yeyote aliyekusikiliza hana adhabu nyingine. Adhabu iliyobaki ni adhabu ya kifo tu. Lakini kwa wenzetu ambazo nchi ambazo zimeendelea, jaji anaruhusu sasa mfanye mitigation, yani ufanye utetezi baada ya kupatikana na hatia. Maanake mwisho wa siku sasa Yule ambaye amepatikana na hatia anaweza akapewa adhabu nyingine yoyote mbadala kulingana na mazingira ya mauaji na adhabu na kosa alilofanya, kwa sababu makosa yote hayafanani, mazingira yake tofauti.
Tukiachana na taarifa hizo za mahakamani, kumekuwa na kauli kadha wa kadha ambazo amekuwa akizitoa mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe wa Chama cha Mapinduzi kuhusu masuala mbalimbali ya kisiasa hapa nchini, kauli ambazo zinatafsiriwa na watu wa kada tofauti. Huenda ana jambo linalomtatiza ndani ya chama chake na pengine anataka kuondoka. Nimezungumza naye.
Stori ya kwamba Hussein anaondoka, ameondoka haijaanza leo. Imeanza kwa mara ya kwanza mwaka 2010 wakati nagombea kura za maoni za CCM. Na hii haifanyiki kwa bahati mbaya ndugu Charles, ni sehemu ya michezo ya siasa za CCM Tanzania. Mwaka 2010 nilivyoenguliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Nzega, immediately ilianza kuandikwa kwamba naenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na hata mwaka 2015 wakati Mzee Lowassa ameondoka CCM, immediately watu walisema kwamba Hussein naye anaenda upinzani. Kwa hiyo nikawajibu kwamba mimi bado nipo sana CCM because mimi ni muumini wa siasa zinazoamini katika ideology, kwamba the moment, siku ambayo nitaamini kuondoka Chama cha Mapinduzi ni siku ambayo nitatofautiana kiideolojia na chama changu.
Mmoja ya watu ambao ulikuwa nao karibu sana ni Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa. Ukaribu wenu hata sasa ambapo amekwisha rejea CCM unakusumbua?
Mahusiano yangu na Mzee Lowassa hayajawahi kunisumbua akiwa CCM, akiwa nje ya CCM na alivyorudi CCM. Mahusiano yetu yameendelea kuwa yale yale ya kijana na mzee wake, na pale ambapo aliondoka CCM tulitofautiana tu political misimamo ya kisiasa, kwa sababu alikuwa kwenye chama kingine na mimi nilikuwa kwenye chama changu cha Mapinduzi, lakini mahusiano yetu yaliendelea kubaki na yapo mpaka leo.
Mara kadha umekuwa ukisikika ukilumbana na watu ambao hawajulikani kuhusu uzushi ambao wanakuzushia. Una hofu na nafasi yako ya ubunge katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020?
Sina hofu hata kidogo. Lakini mara nyingi mimi nimekuwa na utamaduni toka wakati huo huko nyuma kwamba I speak, wanasema kwamba nita speak out my mind, nitaeleza kile ambacho nakiamini na nitakisimamia kile ninachokiamini. Na mara nyingi sio kwamba nalumbana na watu ambao hawajulikani, nalumbana na tofautiana hoja na mitazamo na watu wanaojulikana. Yeah. Kwa hiyo sina hofu yoyote juu ya nafasi yangu ya ubunge katika jimbo la Nzega, kwa sababu kama mbunge kwa kipindi cha miaka mitatu minne naweza nikasema kwamba I'm comfortable, yani ninajiamini kwamba nimetimiza wajibu wangu ndani ya bunge na nje ya bunge.
Unadhani watu hao ambao hawajulikani wana nia gani na wewe?
Wazungu wanasema play the game the way it comes. Unacheza mchezo namna unavokuja. Sasa wao wanavouleta mchezo wao ndio hivyo hivyo tutashirikiana nao kucheza. As far as nafahamu kwamba hatua yoyote ninayochukua haiathiri maslahi ya wananchi wangu wa Nzega, haiathiri maslahi ya chama changu, haiathiri maslahi ya nchi yangu. Nitacheza nao mchezo wao hivyo hivyo wanavyocheza wao.
Hii ni Azam News, endelea kuwa nasi, tutarejea baada ya muda mfupi. Waziri Mkuu azionya asasi za kiraia kutoshabikia siasa kuelekea uchaguzi mkuu. Miraji Mtaturu wa CCM arejesha fomu kugombea ubunge Singida Mashariki. Wagombea wengine 12 hawajarejesha.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amezionya asasi za kiraia kutojihusisha na ushabiki wa kisiasa Badala yake zijikite katika wajibu wa kisheria wa kutoa elimu kwa wapiga kura. Ameyasema hayo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro wakati akizindua rasmi zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwakani. Mwandishi wetu Enos Masanja ana taarifa zaidi.
Waziri Mkuu amezindua rasmi zoezi hilo katika viwanja vya Mandela katika manispaa ya Moshi litakalofanyika kwa siku 7 kwenye mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, huku akiwahamasisha Watanzania kutumia fursa hiyo kutimiza haki yao ya kikatiba.
Watoe nafasi kwa watu wenye ulemavu, wanawake, wazee, wajawazito na wenye watoto wachanga ili waweze kuhudumiwa mapema pasipo kusimama muda mrefu katika mistari. Kiupekee kabisa nitoe rai kwa vijana wote wa Kitanzania waliotimiza umri wa miaka 18 au wale ambao watatimiza umri huo itakapofika mwezi wa 10 mwakani, mwaka 2020, wajitokeze kwa wingi na kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Vijana na Walemavu, Jenista Mhagama na mwenyekiti wa tume Jaji Semistocles Kaijage wamesema kuanza kwa zoezi hilo ni hatua muhimu katika sheria ya uchaguzi inayoirahisishia kazi tume hiyo.
Tunawaomba Tume ya Uchaguzi kuendelea kutunza vifaa na vitendea kazi vyote vitakavyotumika katika shughuli ya uboreshaji, lakini vile vile kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao.
Kwa upande wa Tanzania Bara, tume iliongeza vituo vya kuandikisha wapiga kura kutoka 36,549 hadi 37,407. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar, tume imeongeza vituo vya kuandikisha wapiga kura kutoka vituo 380 hadi vituo 407.
Zoezi hilo litaendelea kwa muda wa siku 7 katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha kabla ya kuhamia mikoa mingine. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amelipa siku 4 jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro kuwasaka na hatimaye kuwakamata watu walioiba tani 4 za nondo kwenye mradi wa ujenzi wa kituo kipya cha mabasi katika manispaa ya Moshi. Aidha, ameitaka halmashauri ya manispaa ya Moshi inayosimamia ujenzi huo kusitisha mara moja mkataba wa kampuni ya ulinzi ya Max Security ya Arusha ambayo imeonyesha uzembe na kusababisha wizi huo. Ametoa maagizo hayo baada ya kutembelea kituo kipya cha mabasi kinachojengwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 28.
Naye msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Singida Mashariki Thomas Mwailafu amemtangaza mgombea wa CCM katika jimbo hilo Miraji Mtaturu kuwa ni mgombea pekee aliyerejesha fomu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kati ya wagombea 13 waliojitokeza kuchukua fomu kuwania ubunge kwenye jimbo hilo. Msimamizi huyo Thomas Mwailafu amesema Tume ya Uchaguzi imetoa muda wa saa 24 kwa mtu mwenye pingamizi dhidi ya mgombea wa CCM Miraji Mtaturu awasilishe pingamizi lake kwa maafisa wa tume hiyo kabla ya saa 10 kamili kesho, kabla ya tume kuthibitisha mgombea huyo kushinda bila kupingwa.
Kwa hiyo muda wa masaa 24 kuanzia sasa mpaka saa 10 kesho tumeacha muda kwa ajili ya pingamizi lolote. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mtu mwenye pingamizi, ingawa katika utaratibu pingamizi ni kati ya mgombea na mgombea, kuna mkurugenzi wa tume, kuna msimamizi wa uchaguzi, kuna msajili wa vyama vya siasa. Ndio hao, wasije wakajitokeza watu wa vyama vingine ambao hawahusiki.
Mwailafu, msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Singida Mashariki. Biashara kati ya Tanzania na Uganda bado iko chini licha ya mahusiano ya kisiasa na kidiplomasia kushika kasi. Hivyo sekta binafsi imeona sasa ni wakati wa kuongeza mahusiano ya kibiashara baina ya nchi hizo mbili, ambapo wameandaa kongamano la kwanza kuwakutanisha wafanyabiashara nchini Tanzania na Uganda kujadili fursa, changamoto pamoja na sera ili kuongeza nguvu ya mshikamano.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa sekta binafsi wakati wa kufungua mkutano wa maandalizi ya kongamano hilo, huku naibu waziri wa mambo ya nje ya nchi akisisitiza hii ni fursa ambazo lazima zitumike kutokana na serikali za nchi nyingi zinategemea zaidi uchumi kutoka katika sekta binafsi. Kongamano litakalokutanisha sekta binafsi kutoka nchini Uganda na sekta binafsi kutoka Tanzania linatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 3 hadi 5 mwezi wa 9 mwaka huu.
Inavyoonyesha ni kwamba tuna biashara bado ni ndogo kati ya sisi na Uganda. Lakini ukweli ni kwamba fursa kati ya Uganda na Tanzania inawezekana ni kubwa zaidi kuliko hata nchi zingine ambazo tutazunguka katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema wenzangu wa private sector ambao tumewalika wachache humu ndani kwamba tukio hili ni la kihistoria. Lakini sisi TPSF tunachotaka baada ya tukio hili, tunataka kukuza biashara kati ya Tanzania na Uganda. Mimi ningependa kuona sasa hivi nasikia kuna Watanzania wengi tu ambao wamewekeza Uganda. Mimi nasema hawatoshi.
Ambao upo kati ya Uganda na Tanzania ni mzuri sana kisiasa, lakini ni mzuri kidogo kiuchumi. Tunatamani sasa uzuri ule wa kisiasa uhamie kiuchumi, na uchumi kama ilivyo kawaida unashikiliwa na sekta binafsi.
Dr. Damas Ndumbaro huyo naibu waziri mambo ya nje hapa nchini Tanzania. Serikali ya Tanzania imesaini mkataba na kupokea msaada wa shilingi bilioni 24 kutoka serikali ya Finland kwa ajili ya awamu ya pili ya programu ya Panda Miti Kibiashara. Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. James amesema awamu ya kwanza ya mradi huo walipokea msaada wa shilingi bilioni 49.8 kwa kipindi cha mwaka 2014 hadi 2018.
Fedha hizi shilingi bilioni 24 zote ni msaada. Programu hii itasaidia kuongeza mashamba ya misitu itakayoleta faida za kijamii, kimazingira, kifedha katika maeneo ya mradi katika mikoa ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Kama nilivyotaja, mikoa hiyo ambayo sasa watanufaika na msaada huu ni mikoa ya Ruvuma, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe na mkoa wa Morogoro.
Ni Dr. James, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetoa amri ya kukamatwa kwa raia mmoja wa Urusi Vladimir Burin ajibu mashtaka 8 yanayomkabili akiwemo ya kuingilia mawasiliano ya kielektroniki na kuisababishia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA hasara ya shilingi milioni 41. Mfanyabiashara huyo anayeishi Urusi anashtakiwa kwa kesi ya kuhujumu uchumi, huku mashtaka hayo yakimhusisha Mtanzania Msafiri Msai ambaye amesomewa mashtaka mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Salim Ali. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali Batilda Mushi akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai kuwa Burini na Msai wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 8 walioyatenda kati ya Mei 25 hadi Juni 10 ya mwaka huu. Kosa la kwanza, watuhumiwa katika tarehe ambazo hazifahamiki maeneo ya Dar es Salaam walikula njama ya kutumia mtandao kwa njia ya udanganyifu, huku kosa la pili wakidaiwa kuingiza vifaa vya elektroniki bila kuwa na leseni kutoka TCRA, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Pia kosa lingine, washtakiwa wote kwa lengo la kukwepa kodi wanadaiwa kukwepa malipo ambayo yanatolewa katika huduma za kutoa mawasiliano ya kimataifa na kusambaza mawasiliano hayo bila kujali kuwa ni kinyume na sheria. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mtuhumiwa kuruhusiwa kujibu chochote kwa kuwa kesi hiyo ni ya uhujumu uchumi na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo, hivyo kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti mosi ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi muda huu tukapate utabiri wa hali ya hewa na Mohamed Salim.
Na Na nianze tu kwa tahadhari inayotolewa na mamlaka ya hali ya hewa kwamba kutakuwa kuna vipindi vifupi vya upepo mkali unaotarajiwa katika pwani yote ya nchi hii ya Tanzania, kwa maana ya pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, na hivyo kusababisha hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa. Lakini kiujumla hali ya hewa tunayotarajia usiku wa leo, tunatarajia hali ya ukavu katika maeneo mengi ya nchi. Hatutarajii maeneo yote kuwa na hali ya mvua, na upepo kama hivyo ambavyo nimekufahamisha utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na kesho tunatarajia hali ya mawingu kiasi katika maeneo ya pwani ya kaskazini ambayo itaambatana na mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto katika ukanda huu kitarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika jiji la Tanga pamoja na Dar es Salaam. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia hali ya mvua nyepesi pia na vipindi virefu vya jua, huku katika maeneo haya ambayo yana miinuko tukitarajia kwamba kutakuwa kuna hali ya baridi kama inavyoonekana hapa. Kiwango cha juu cha joto kinachotarajiwa katika mkoa wa Arusha ni nyuzi joto 22. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kwa muda kumekuwa na tahadhari ya vipindi vifupi vya upepo mkali ambao unavuma katika ziwa Victoria, lakini kwa siku ya kesho tunatarajia kwamba hali itakuwa shwari, hivyo watumiaji wa ziwa wanatarajiwa kwamba wanaarifiwa kwamba wanaweza kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Lakini maeneo haya tutarajii hali ya mvua, huku tukitarajia katika mji wa Bukoba pamoja na mji wa Musoma hali ya ngurumo za radi kusikika, lakini maeneo mengine yote yaliyosalia yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Magharibi mwa nchi tunatarajia pia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Kigoma. Katikati mwa nchi pia tunatarajia hali ya ukavu katika maeneo mengi ya ukanda huu, huku tukitarajia kwamba kiwango cha juu cha joto katika ukanda huu kikipatikana katika mkoa wa Morogoro ambapo itafikia nyuzi joto 27. Maeneo ya nyanda za juu kusini, hapa kidogo ndipo ambapo mambo yanakuwa tofauti, kwa sababu ukanda huu ndio unatarajiwa kuwa na hali ya baridi ukilinganisha na maeneo mengine yote ya nchi. Ukiangalia hapa katika ramani yetu mkoa wa Mbeya, tunaona kwamba kiwango cha juu cha joto kinachotarajiwa ni nyuzi joto 22. Katika mkoa wa Ruvuma tukitarajia pia nyuzi joto 23 pamoja na Iringa. Lakini maeneo ya hapa kunapatikana mkoa wa Njombe, ambapo hapo hali ya baridi ni kali sana, ambapo kiwango cha juu cha joto kinachotarajiwa ni nyuzi joto 12. Wakazi wa maeneo ya Njombe basi wanapaswa kujikinga na hali ya baridi hiyo kali kwa kuvaa nguo nzito. Tumalizie utabiri huu kwa kuiangalia pwani ya kusini, ambapo mikoa ya Lindi na Mtwara ndipo inapopatikana. Maeneo haya yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 30. Nirejee katika tahadhari ambayo nimeanza nayo ya vipindi vifupi vya upepo mkali katika pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Watumiaji wa bahari basi wachukue hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yoyote yanayoweza kusababishwa na vipindi hivyo vifupi vya upepo mkali. Mimi ni Mohamed Salim, nikurejeshe kwake Ivona Kamuntu na Charles Hillary.
Makala ya Furusi yaangazia fursa za biashara kwa safari za ATCL nje ya nchi. Na sherehe za kimila Zanzibar maarufu Mwaka Kogwa za fana Makunduchi.
Karibu, hii ni Azam News na wakati huu ni makala ya Furusi na tunaungana na Fatma Almasi Nyangasa.
Wakati shirika la ndege Tanzania ATCL likiendelea kujitanua kwa kuongeza safari zake nje ya nchi, changamoto kubwa inayojitokeza sasa ni kukua kwa soko la abiria kwa uwepo wa ongezeko la wateja ikilinganishwa na idadi ya ndege zilizopo sasa. Tayari ATCL imezindua safari yake ya moja kwa moja kwenda Mumbai nchini India, nchi ambayo imekuwa na mwingiliano mkubwa pia na Tanzania kibiashara na kiuwekezaji.
Kwa kiwango cha ndege tulizonazo ambazo ni 6, zote ziko tight. Kwa hiyo ikitokea feri ya kidogo tu, unaona kidogo na wananchi wanaanza kulalamika, lakini tunawaambia kwamba tumeliona hilo. Mwezi wa 12 zinaongezeka ndege mbili, Dreamliner moja, lakini pamoja na Bombardier moja. Tunao wafanyabiashara wengi sana ambao wamewekeza hapa kwetu Tanzania, ambao wana viwanda, wana mahospitali kama kina Aga Khan na nini, wametoka India hawa. Kwa hiyo kwa kurahisisha huu usafiri, kama walikuja kabla, sasa hivi wana uhakika wa kusafiri, kwa hiyo watakuja kuwekeza zaidi.
Zipo bidhaa mbalimbali kwenye soko la Tanzania ikiwemo za urembo, mavazi na vifaa vinginevyo zinazotoka nchini India, huku kukiwa pia na idadi kubwa tu ya wawekezaji kwenye sekta ya viwanda ambao pia wanatoka nchini India, hali ambayo inatarajiwa kuongezeka. Hili lina fursa kubwa kibiashara, kwani mbali na kubeba abiria, ndege hiyo ina uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na hivyo kuwarahisishia wafanyabiashara wanaonunua bidhaa zao kutoka nchini India kwa kuwa na usafiri wa uhakika.
Kuna mali ambazo zinakubalika huku kwetu, kuna vipuli, kuna nguo, kuna mashine. Vyote hivi ni fursa kwa Watanzania. Sasa kazi ya serikali imekamilika kwa kununua ndege na kuanzisha shirika la ndege. Kazi yetu sisi ni kuona kwamba ndege zinaendelea kutunzwa, tunatoa huduma zilizo safi. Sasa ni juu ya wafanyabiashara waongeze biashara, wakiongeza biashara watalipa kodi, wakilipa kodi uchumi wa nchi unapanda.
Mbali na biashara za bidhaa mbalimbali, suala la utalii pia linafikiriwa hapa kwa kuzingatia kuwa ndio safari ya kwanza kutoka nje ya bara la Afrika kwa ndege ya moja kwa moja kutoka Tanzania. Kwa sasa ndege hiyo itafanya safari zake mara tatu kwa wiki. Wafanyabiashara wanasema itawasaidia sana kuokoa muda na hasa kuwa kichocheo kibiashara kwa nchi zote mbili.
Kwa hiyo najivunia kupata kusikia shirika letu la ndege na sisi linaenda Mumbai, kwa sababu itatusaidia, hakuna tena transit na mizigo yetu tutakuwa na uhakika kuwa inafika moja kwa moja na tunaweza tukaipata. Pili, tunawaingizia wenzetu. Kwa sasa hivi tunajivunia, tunajiingizia uchumi kwetu sisi, kwa sababu mpaka watu tunafikia umemba kwa wenzetu, umeona tunafanya kuwaingizia wao kila wakati. Kwa sasa hivi kama hivi tunaingiza uchumi nchini mwetu, tunafurahia kwa hilo kusema ukweli.
Tulikuwa tunapata sana tabu, tunatoka hapa mpaka Ethiopia, tunafika tunapumzika, baadaye tena tunatoka hotelini tunaenda tena kupanda ndege nyingine mpaka Mumbai. Lakini kwa ndege ya moja kwa moja kwa kweli amefanya kitu kizuri kweli na tunafurahia. Safari yetu tunaiona kwa kweli ni fupi.
Mbali na hatua hii, serikali pia iko katika mkakati wa kuongeza ndege za shirika hili ili kuongeza safari zake nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wanataraji kuelekea huko, huku safari za kwenda Kenya zikitarajiwa kuanza mwezi Disemba mwaka huu.
Ni makala ya Furusi na Fatma Nyangasa. Vigogo wawili kutoka wilaya za Sengerema na Nkasi wamesimamishwa kazi na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi kutokana na kosa la kwenda kinyume na utaratibu wa kazi. Waziri Lukuvi amewataja vigogo hao kuwa ni maafisa ardhi wawili wakati akifungua kikao kazi cha wataalamu wa ardhi nchini Tanzania kilichofanyika Dodoma. Allen Silvery na maelezo zaidi.
Waziri Lukuvi mbali na kuwasimamisha kazi maafisa hao wawili, pia amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo Dorothy Mwanyika kuwachunguza maafisa wengine 6 na kuwachukulia hatua kwa kile kinachodaiwa kuwa wamekuwa wakienda kinyume na taratibu za kazi.
Akatoa na hati, afisa mipango miji akaandika na hati. Sasa niliacha utawala wa mkoa umshughulikie, naona wameshindwa. Leo nasikia amehamia Sengerema, mimi namsimamisha kazi leo kama yuko huko. Maana hakuwa kwangu, lakini siwezi kuvumilia jambo hili. Hapa leo hatoki na nafasi yoyote ya kazi. Huyu mtu anaitwa Manase Kastori Nkuli, najua atakuwa hapa au hayupo, amehamishiwa Sengerema. Kokote alipo katibu mkuu huyu atafutwa asimamishwe kazi, ni muhuni. Alitoa ardhi hiyo, alafu yule mwekezaji akawajengea dispenser. Unatoaje ekari 6,000 za beach Alafu unapewa zawadi ya dispensary. Wewe ni afisa mipango miji, vikao vyote havikufanyika, wizara haikupitia, halafu unaandika na hati.
Aidha, Waziri Lukuvi amewaagiza wataalamu wa ardhi kote nchini kuhakikisha wanafuatilia na kuyadhibiti makampuni ya upimaji ardhi kwa kuwa baadhi ya makampuni yamekuwa yakishindwa kutoa huduma stahiki kwa wananchi.
Hili sio shamba la bibi. Kila mmoja lazima afuate sheria. Tunajua tumeruhusu makampuni mengi ya upangaji na upimaji, lakini mengi yao yanafanya kazi kiholela tu. Wanachukua hela za wananchi, hawamalizi kazi. Mtu anarasimisha mtaa mmoja mwaka mzima. Hilo lisitokee tena.
Baadhi ya maafisa mipango miji waliojitokeza katika mkutano huu hapa wanaeleza namna walivyopokea maelekezo ya Waziri Lukuvi na namna watakavyokwenda kuyatekeleza.
Kama watumishi wa sekta ya ardhi tuhakikishe kwamba tunahudumia wananchi wanyonge na bila katika masuala mengine ya labda kuomba rushwa, bila kuwachelewesha.
Hata hivyo, Waziri Lukuvi amesema kuanzia sasa hati miliki zote zitolewe mikoani badala ya kutolewa kwenye kanda Dodoma, huku akimsisitiza Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi kuhakikisha anaajiri makamishina wa ardhi katika mikoa yote nchini ili waweze kutoa huduma hizo kwa wananchi, lengo likiwa ni kuwarahisishia wananchi upatikanaji wa hati miliki ambazo zimekuwa zikitolewa kwenye kanda. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.
Tatizo la ukwepaji kodi katika nchi wanachama Afrika Mashariki bado linashika kasi licha ya kuwepo na udhibiti wa mamlaka za kodi, hatua ambayo makamishna wa mapato kutoka ukanda huo wamekubaliana kuwa na ushirikiano wa pamoja katika maeneo manane kudhibiti hilo. Makamishna hao ambao wamekutana visiwani Zanzibar kwa siku mbili wanafungua ukurasa mpya wa udhibiti na uimarishaji wa ulipwaji kodi baina ya nchi wanachama wa ukanda huo, kama anavyotueleza kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania Edwin Mhede.
Kuwa na mikakati shirikishi kwa ajili ya kukabiliana na tatizo la uingizaji wa bidhaa kutoka nchi moja hata nyingine pasipo kupitia vituo rasmi vya forodha. Kuwa tayari kutumia teknolojia zilizo za ufanisi na za kisasa katika kukabiliana na changamoto za biashara haramu. Wakati huo huo tukijiandaa kikamilifu kwa ajili ya kutumia mafanikio yatokanayo na uchumi wa kidigitali kwenye kukusanya ushuru wa forodha pamoja na kodi za ndani. Kuwekeza kwenye mfumo wa pamoja na unaobadilika kulingana na wakati wa kufanya uthamini. Ni lazima tuongeze ufanisi kwenye masuala mazima ya magara ya kuhifadhia bidhaa mbalimbali ambazo zitakuwa zikipita katika mipaka yetu.
Dr. Edwin Mhede, kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania. Wakati sasa kujua mmetuandikia nini katika mtandao ya kijamii. Huyu hapa Jennifer Sumi.
Naam, asante sana Charles. Kilichopo katika mitandao kubwa ni ile habari ya msamaha wa baadhi ya mahabusu ambao wamesamehewa na kufutiwa kesi, mojawapo miongoni mwao wakiwa ni wale maaskari 8. Katika mtandao wetu wa Facebook, Felix Joseph tumeanza naye, anasema asante kwa maamuzi mazuri, kutoa msamaha ni jambo jema. Lakini Richard Kivale yeye anasema kwa hili na kupongeza Rais. Joseph Stefano anasema safi mkuu, huku Lucy Masawe akisema ingependeza kama ungefuatilia mwenyewe mkuu, maana imani imekwisha. Na katika mtandao wa Twitter tukiangalia kwenye ukurasa wa Mwananchi, wao wamekuja na lile sakata la utofauti wa hali ya uchumi kati ya Benki ya Dunia na serikali ya Tanzania. Kwa mengi zaidi unaweza ukaingia hapo na ukaona nini kilichoandikwa zaidi. Lakini BBC, ule mgogoro wa Irani na mataifa ya Magharibi bado unaendelea, na Irani leo wamekuja na kauli wakisema imekamata meli ya mafuta ya Ghuba. Inasema kuwa imekamata meli ya kigeni ya mafuta na wafanyakazi wake 12 ikisafirisha magendo katika eneo la Ghuba. Tukimalizia kwa wale watumiaji wa Instagram wakina Steve Kulialia, hii inawahusu. Mtandao wa kijamii wa Instagram umesema umeanza kuondoa likes kwenye machapisho ya picha kwenye mtandao huo maarufu kwa vijana Instagram.
Inakusudia kupunguza shindikizo la miongoni mwa vijana ambao likes ni kigezo cha umaarufu. Je, unalizungumziaje hili? Kwa haya na mengineyo, basi endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, lakini usisahau kutembelea channel yetu ya YouTube, utashuhudia vipindi mbalimbali. Na kurudisha kwao kwa Ivona na Charles.
Haya basi, sherehe za Mwaka Kongwa ni moja ya sherehe za kimila kwa wakazi wa mkoa wa Kusini Unguja, zikielezwa ni moja ya sehemu ya kumaliza na kukaribisha mwaka mpya wa kimila. Lakini sherehe hizi hufanyika kila mwaka, ambapo pia watalii kutoka maeneo mbalimbali hufika kuona jinsi mila, silka na hata utamaduni wa Wazanzibari unavyoendelezwa. Alisa amehudhuria sherehe hizo.
Ni umati wa wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya Zanzibar wakiwa katika viwanja vya Mwaka Kogwa Makunduchi, wengi wao wakiamini kuwa sherehe hizi ni muhimu katika mila na tamaduni za wakazi wa maeneo hayo. Si wenyeji tu, bali watalii nao humiminika katika viwanja hivi kushuhudia jinsi watu wanavyochapana magomba hali ya kuwa na furaha, kama ishara ya kudumisha udugu na kuondosha uhasama uliopo miongoni mwao.
Ya kuchatinawe kwa ungoje hadisi tu, ujawe kuchafaidika wapi? Mila yetu tusitupe, watu wanalawambali je mwaka vyaligwa wano kijijini kana shindwa kuja mwakani.
I want to know more what's going on. I'm trying to understand what's happening.
Nataka kufahamu zaidi juu ya kila kinachoendelea hapa, lakini inapendeza kuwaona wanawake na wanaume wanafurahia pamoja.
But it's very interesting, and it's nice to see the men and the women celebrating together. And it seems like a very happy event because everyone seems very happy and enthusiastic and excited.
Inaonyesha ni tukio la kufurahia ambalo linapendeza sana.
Kuna watalii fulani wa kutoka Spain nimeongea nao, wenyewe wanafurahi sana, wanasema mambo kama haya pia nchini kwao hayamo. Kwa hiyo ni vizuri sana serikali ikaendelea kuimarisha, basi na watalii wataendelea kuongezeka, maana wanajifunza na wenyewe mambo mengi.
Mwenyekiti wa Bunge Musa Hassan Zungu ni mgeni rasmi katika sherehe hizi, ambaye amemwakilisha Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai. Ameshauri serikali kuhakikisha inauendeleza utamaduni huo, kwani ni moja ya kichocheo kikuu cha utalii visiwani Zanzibar.
Mtu asiyetambua utamaduni hatambui utu wake. Tamaduni hizi ndo zinatupa maadili, tamaduni hizi ndo zinatuweka katika msingi wa kuwa uadilifu kwa taifa na kwa wananchi wenzetu. Tamaduni hizi zinatufundisha tusikumbatie maovu.
Sherehe za Mwaka Kogwa hufanyika katika eneo hili ambapo kama tunavyoshuhudia watu wanatoka, ikiashiria kwamba mwaka umeshakogwa na yaliyobaki ni watu kuishi kwa salama, amani na upendo katika mwaka huu mpya wa kimila. Kutoka visiwani Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Naam, tumalize namna hii. Katika uso wako binadamu unayeniangalia hivi sasa, unaweza kuvichezesha bila ya kuwa na sababu maalum baadhi ya viungo vyako. Unaweza ukapepesa pepesa macho, ukachezesha pua na midomo, ndio rahisi kabisa. Hivi ulishajaribu kuchezesha sikio? Kila mtu na kipaji chake.
Hakuna. Hicho kipaji gani sasa?
Cha kuchezesha sikio.
Mbona vingine achezeshe?
Haya, anaamua kuchezesha sikio.
Akachezesha nazo nywele ukaona zimesimama, zimenyanyuka, zinarudi, zinaganda.
Hawezi, anaweza sikio tu, yeye anaweza sikio tu.
Hakuna kitu kama hicho bana.
Basi ndio hivyo. Na nilijua tu kwamba Ivona atabisha jazz band.
Ndio. Ndio mimi.
Tukamilishe basi taarifa yetu ya habari kwa muktasari. Usijaribu kuchezesha chezesha sikio, nadhani huwezi.
Wengine labda angehukumiwa angefungwa miezi 6, lakini kwa sababu hapelekwi mahakamani anakaa miaka 8.
Rais Magufuli aagiza mahabusu wanaoshikiliwa kimakosa waachiwe huru.
Haujaridhika na maamuzi, utakata rufaa.
Kesi ya kupinga adhabu ya lazima ya kifo yatupiliwa mbali, walioifungua wajipanga upya.
Wazungu wanasema play the game the way it comes. Unacheza mchezo namna Unavyokuja.
Mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe asema yupo imara ndani ya CCM, hakuna linalomtatiza.
Naam, kwa leo tunakamilisha taarifa yetu ya habari Azam 2. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo. Taarifa nyingine ya habari panapo majaliwa itakuwa ni kesho. Mshike mshike ni channel yetu 106, inaitwa Azam Sports 2.
Azam Sports 2.
Kwa hiyo usikose kuangalia, utakuwa naye Fatma Chikawez. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Kama unaweza chezesha sikio. Alamsiki.
Sichezesha.